Alcatraz maarufu kama The Rock. Hili ni gereza lililojengwa katika kisiwa cha Alcatraz chenye eneo la ukubwa wa heka 12 karibu na jiji la San Francisco nchini Marekani. Gereza hili lilifunguliwa rasmi Agosti 11 mwaka 1934 na lilionekana kuwa sehemu sahihi na ngumu kutoroka, sehemu ya kuwahifadhi wahalifu hatari na katili zaidi nchini Marekani. Alcatraz lilikuwa ni gereza hatari na lenye ulinzi mkali zaidi nchini Marekani. Majaribio ya wafungwa kutoroka katika gereza hili yalikuwa ni nadra sana kutokea, na wote waliokamatwa wakijaribu kutoroka waliuawa ama kutupwa baharini. Tangu kufunguliwa kwa gereza hili, hakuna jaribio lolote la wafungwa kutoroka gerezani lililofanikiwa, isipokuwa jaribio moja pekee. Jaribio lililopewa jina la The Greatest Prison Break of All Time, yaani tukio la kutoroka gerezani la kipekee zaidi la muda wote. Juni 11 mwaka 1962, wafungwa watatu walifanikiwa kuivunja rekodi ya muda mrefu ya gereza hili. Kupitia mipango mingi iliyotumia zaidi ya mwaka mmoja kuandaa, Frank Morris pamoja na ndugu wawili John pamoja na Clarence Anglin walitoka katika sero zao hadi nje ya gereza na kutokomea. Tangu wakati huo hawakuweza kupatikana, aidha wakiwa hai ama wamekufa. Gereza hili limejengwa katika kisiwa kilichozungukwa na maji ya bahari yenye baridi kali kweli kweli. Maji haya yalikuwa na nyuzi joto 10 hadi 18, kiasi cha kwamba ukitumbukia katika maji hayo unaweza kuhisi unaganda kwa kuwa baridi yake siyo ya kitoto hata kidogo. Siyo hivyo pekee, licha ya baridi kali ya maji hayo, bado kulikuwa na umbali wa kilomita 2 hivi kutokea katika gereza hilo hadi kufikia nchi kavu katika fukwe maarufu ya San Francisco. Hii ikiwa na maana ya kuwa hata ikitokea mfungwa akafanikiwa kutoroka gerezani, hakuna dalili zozote za kufanikiwa kuvuka maji ya bahari hii hadi kufikia nchi kavu. Gereza hili lilikuwa na kuta imara zilizojengwa kwa zege zito na nondo, pamoja na walinzi waliokuwa na ruhusa ya kushoot na kuua mfungwa yoyote anayejaribu kutoroka. Zaidi ya hapo, kulikuwa na ripoti za uwepo wa papa wanaokula binadamu katika bahari hii. Baadhi ya stori hizi zilikuwa za kweli, huku nyingine zikitengenezwa tu ili kuwatisha wafungwa. Sasa iliwezekana vipi wafungwa hawa kutoroka gereza hili hatari na lililokuwa na ulinzi mkali zaidi nchini Marekani? Kama wewe ni mgeni katika channel hii, nikusihi tu hakikisha una subscribe, like pamoja na kushare na wengine video hii ili nao waweze kuburudika na simulizi hii ya kweli na ya kipekee iliyobakia kama mfupa uliomshinda FBI. Kabla hatujaenda mbali zaidi, hebu kwanza tuwafahamu wafungwa waliopanga na kutekeleza operesheni hii ya kipekee ya kutoroka gerezani, gereza ambalo hakuna mfungwa yoyote aliyewahi kufanikiwa kutoroka tangu kufunguliwa kwake. Mpango huu ulitekelezwa na wafungwa wanne. Wa kwanza alikuwa ni Alan West, wa pili alikuwa ni Frank Morris, mfungwa wa tatu na wa nne hao walikuwa ni mtu na kaka yake waliofahamika kama John pamoja na Clarence Anglin. Kama uliwahi kukutana na stori hii ya tukio la wafungwa kutoroka katika gereza la Alcatraz, nina uhakika uliona ya kuwa ni wafungwa watatu pekee waliotoroka, ambao ni Frank Morris na ndugu wawili John pamoja na Clarence Anglin. Sasa mfungwa wa nne ilikuwaje? Huyu ni Alan West ambaye yeye alikumbana na tatizo kubwa usiku wa tukio la kutoroka. Haya yote utayafahamu hapo baadaye. Weka tu kichwani ya kwamba huyu Alan ndiye aliyetoa wazo la kutoroka gerezani. Jamaa hawa wote walishawahi kujaribu kutoroka katika magereza ambayo walikuwa wamefungwa mwanzoni. Hivyo walipelekwa katika gereza la Alcatraz ili kuhakikisha ya kuwa hawawezi kujaribu kutoroka tena. Wakati wakiwa gerezani, wafungwa hawa walikuwa wakipewa kazi mbalimbali ndani ya gereza kama vile kufanya usafi, ujenzi, matengenezo na nyingine kibao. Sasa siku moja Alan alipewa kazi ya kufanya usafi, ambapo wakati akiendelea na usafi aligundua kuna uwazi uliokuwemo sehemu ya juu ya kuingizia hewa, yaani ventilation, na uwazi huo ulikuwa unaweza kutokea katika sehemu ya juu, yaani paa la jengo la gereza. Licha ya kuwa uwazi huo ulikuwa na nondo katikati, lakini zilionekana kuwa na kutu kali na hivyo kuwa rahisi kukatika. Sasa kama angeweza kupata njia ya kuzikata nondo hizo ama kuzivunja, basi hiyo itakuwa ni njia ya kuweza kutoka nje ya gereza. Alan alienda kumtaarifu Frank Morris juu ya hili, aliyekuwa akikaa katika sero iliyokuwa karibu na yake, ambapo mara moja Frank Morris akaanza kutengeneza mpango wa kutoroka gerezani. Nikukumbushe tu ya kuwa idea ya kutoroka gerezani ilikuwa ni ya Alan, lakini Morris yeye ndiye aliyekuwa msuka mchongo mzima wa kutoroka. Hivyo tunaweza kusema Morris yeye ndiye alikuwa ni mastermind wa mchongo mzima. Jamaa alikuwa smart kweli kweli, yaani kuliko wote katika kundi hilo. Kutokana na rekodi za gereza, Frank Morris alikuwa na IQ ya 133, ikiwa na maana ya kuwa alikuwa ni mtu mwenye akili kweli kweli. Yaani, kutokana na uwezo mkubwa aliokuwa nao, alitajwa kama miongoni mwa watu wanaoshika nafasi za juu kabisa kwenye orodha ya watu wenye akili zaidi, ambao ni 2% pekee ya watu wote duniani. Basi bwana, Frank Morris akaanza kuusuka mchongo mzima wa kutoroka, na kitu cha kwanza alichokifanya ni kukaa na ndugu wawili ambao ni John pamoja na Clarence Anglin. Ndugu hao wawili walikuwa wakiishi katika sero inayofuata baada ya ya kwake, na kitu kingine kizuri hapa ni kwamba kutokana na ukaribu wa sero zao ilirahisisha mawasiliano ya mara kwa mara juu ya mpango huo. Njia pekee ya kuweza kufikia eneo lenye uwazi aliloligundua Alan ni kupitia paa la juu ya sero zao, ambapo kwanza ilitakiwa wawe nje ya sero na kisha kufika kwenye njia zilizopo kwenye paa ambapo zitaweza kuwafikisha katika eneo la ventilation, na wangeweza kukata nondo zilizokuwemo na hatimaye kufika kwenye paa ama roof ya jengo la gereza. Swali pekee ni kwamba watawezaje kutoka nje ya sero zao na kuzifikia njia katika paa zinazoweza kuwafanya kufikia roof ya jengo la gereza? Ni kufahamisha ya kwamba kila sero katika gereza hili ilikuwa na sehemu ndogo kwa ajili ya hewa, yaani ventilation, lakini sehemu hiyo ilikuwa ndogo kiasi cha kwamba hakuna mtu anaweza kupita. Sasa Frank Morris, ambaye ndiye aliyekuwa kiongozi wa mchongo huo, aligundua ya kuwa kutokana na miaka mingi ya jengo hilo bila ya kuwa na matengenezo pamoja na maji ya chumvi yaliyozunguka gereza hilo, kuta zake zilikuwa zimeanza kuchoka na hivyo wangeweza kutoboa ukuta huo. Lakini ili kutoboa walihitaji vifaa. Hivyo walianza kuiba vifaa mbalimbali kidogo kidogo kama vile vijiko na visu, ambapo kila mmoja alianza kuchimba eneo la ventilation katika sero yake ili kuongeza upana siku hadi siku utakaowawezesha kutoka nje ya sero zao. Ukumbuke hapa ya kwamba sehemu hizi za ventilation zilikuwa kila sero, hivyo kila mfungwa alikuwa akipambana kuchimba katika sehemu yake, na iliwachukua miezi kadhaa hadi kufanikiwa kupanua sehemu hiyo ya ventilation na kufikia upana ambao mtu anaweza kupita. Wakati wa kuchimba, walijitahidi kufanya kwa uangalifu mkubwa sana ili wasiweze kukamatwa ama kugundulika na walinzi wa gereza, ambapo ilidaiwa ya kwamba mara nyingi walikuwa wakichimba wakati wa usiku. Katika gereza hili ilikuwa kila ifikapo usiku, wafungwa walikuwa wakiruhusiwa kutumia vifaa vyao vya burudani kama vile gitaa, vinanda na vingine vingi, na walikuwa wakitumia muda wa saa moja. Hivyo iliaminika ya kuwa jamaa hao walikuwa wakifanya kazi ya kuchimba wakati huo ili kuzuia sauti zinazoweza kuwafanya walinzi kugundua mpango wao. Wafungwa hao wanne walikuwa wakichimba mara tu walipokuwa wakiona walinzi hawapo maeneo ya karibu, na Mwamba Morris alikuwa amempa kazi mmoja wa wafungwa kupiga jicho eneo la korido na kutoa taarifa endapo atawaona walinzi wakisogea upande wao. Gereza hili lilikuwa na idadi kubwa ya walinzi wakati huo, yaani idadi kubwa kuliko gereza lolote nchini Marekani, na walikuwa wakiitisha namba ghafla kwa wafungwa wakati wowote ule. Zaidi ya hapo, baadhi ya wafungwa waliokuwa katika sero nyingine walikuwa wakifahamu juu ya mpango wa kutoroka wa kina Alan. Walikuwa wakiwaona wakichimba eneo la uwazi la ventilation, lakini hakuna hata mmoja aliyowachoma kwa uongozi ama walinzi wa gereza. Badala yake walikuwa wakiwasaidia kwa kila namna. Kwa mujibu wa ripoti ya shirika la ujasusi la Marekani FBI, ni kwamba karibu wafungwa 80 walikuwa wakifahamu juu ya mpango huo wa kutoroka gerezani, na hakuna hata mmoja aliyezungumza chochote kuhusu mpango huo. Hii sasa ndio ile unasikia mwanaume anakuwa na kifua bwana. Sasa wangekuwa dada zetu hapa wangeshapiga umbea na mchongo wote ungeweza kuharibika. Wakati wa zoezi la kuchimba ukuta huo, walikuwa wakifanya kila njia kuficha uwazi waliokuwa wakiutengeneza, ambapo walikuwa wakiweka vitu vyao kwenye ukuta kama vile nguo ama vifaa mbalimbali ili kuziba uwazi huo usionekane na walinzi. Hatimaye, baada ya miezi kadhaa ya kazi, walifanikiwa kuupanua uwazi huo kiasi cha kuweza kufanya wote kuweza kupita, lakini zoezi la kuchimba ukuta huo lilikuwa ni sehemu ya kwanza tu ya mpango wao wa kutoroka. Lengo la jamaa hawa si tu kuweza kutoka nje ya gereza hilo, walikuwa pia wamedhamiria kutoroka na kutoka kabisa nje ya kisiwa hicho cha Alcatraz, na hii ndio ilikuwa sehemu ngumu zaidi. Wakati huo, katika moja ya majarida yaliyokuwa ndani ya gereza, walifanikiwa kupata moja ya makala iliyokuwa ikielezea namna ya kuunda boti ya mpira ama rubber boat kwa kutumia makoti ya mvua pamoja na vipande vya miti. Lakini pia walifanikiwa kusoma juu ya kutengeneza life jackets kwa kutumia makoti ya mvua ama raincoats ambayo yalikuwa mengi ndani ya gereza hilo. Hivyo walianza kuyaiba na kuyakusanya kutoka kila kona walipokuwa wakiyapata, na wafungwa wengine nao walionekana kuwasaidia. Walifanikiwa kupata makoti 50, lakini changamoto ikawa ni sehemu ya kuyahifadhi pamoja na eneo ambalo watalitumia kuunda boti ndogo ya mpira ama rubber boat pamoja na life jackets. Ili kuyafanya yote haya, walihitaji kupata sehemu, yaani kama workshop hivi, ambayo wanaweza kuitumia kuunda vitu vyote hivyo, na sehemu pekee walioipata ilikuwa ni katika floor ya juu ya sero zao, sehemu ambayo paa lake ndipo Alan aligundua uwazi katika ventilation. Lakini kulikuwa na tatizo jingine. Eneo hili lilikuwa ni rahisi kuonekana na mara zote kulikuwa na walinzi waliokuwa wakisimamia wafungwa wakati wakifanya kazi ndani ya gereza. Kwa maelekezo ya mastermind mwenyewe Frank Morris, Alan West alifanya bonge moja la mchongo na mpango muhimu katika tukio lote la kutoroka gerezani. Alan West yeye alikuwa akihusika na kufanya usafi katika floor ya juu ya sero mara kwa mara, hivyo alifanikiwa kuwashawishi walinzi kuweka blanketi na mashuka katika sehemu zenye uwazi ili vumbi na uchafu usimwagike upande wa chini wakati akifanya usafi. Alikuwa pia akifagia na kumwaga vumbi kwa makusudi kabisa upande wa chini, upande ambao walikuwepo walinzi, ili kuwaonyesha tatizo hilo na linapaswa kutatuliwa kwa kuziba eneo hilo. Plani hiyo ikafanya kazi bwana, ambapo walinzi walimruhusu kuziba eneo hilo kwa kutumia blanketi pamoja na mashuka. Hivyo walipata space moja nzuri kweli kweli isiyoweza kuonekana na walinzi na sehemu ambayo wanaweza kuitumia kutengeneza vitu vyao. Jambo hili lilikuwa ni kosa kubwa sana la kiulinzi lililofanywa, ambapo ilikuja kuwa skendo kubwa ndani ya gereza la Alcatraz. Tukio hili lilikuwa ni aibu kweli kweli, kiasi cha kutokutajwa katika ripoti za mwanzoni, ambapo lilitajwa kwa mara ya kwanza kabisa mwaka 1990, yaani miaka 20 baada ya tukio la kutoroka gerezani kwa wafungwa hawa. Blanketi na mashuka yalibakia yameziba eneo hilo kwa miezi miwili, na jamaa hawa walikuwa wakipokezana kuendelea kuunda boti ya raba pamoja na life jackets, huku pia wakikata nondo katika eneo la ventilation litakalowawezesha kuibuka juu kabisa ya jengo la gereza. Yaani eneo hili waliligeuza kama workshop yao kabisa.
Walileta vifaa vyao vyote kwenye eneo hili, lakini moja ya tatizo walilokuwa wakikumbana nalo lilikuwa ni kutokuwepo katika sero zao. Walinzi wa gereza hili walikuwa wakiitisha namba za ghafla kwa wafungwa, hivyo endapo mmoja wao alikuwa akifanya kazi na mlinzi akafika ghafla katika sero yake na kutokumkuta, basi mpango wao wote ungeharibika. Kutokana na hayo, Frank Morris aliamua kuja na bonge moja la idea. Waliamua kutengeneza vichwa feki ambavyo walikuwa wakiviweka kitandani na kufunika ili kuwapumbaza walinzi kana kwamba wamelala. Kazi zao zote zilikuwa zikifanyika wakati wa usiku, hivyo walikuwa wakiviweka vichwa hivyo feki kwenye mito yao na kuvifunika na blanketi, kiasi kwamba muda walinzi walipopita walikuwa wakiona kichwa kwenye blanketi lililoviringishwa vizuri kana kwamba kuna mtu amelala. Hivyo walikuwa wakipita na kuendelea kutazama katika sero zinazofuata. Na hizi ni picha za kweli kabisa za vichwa hivyo walivyovitengeneza, ambavyo hadi leo hii vimehifadhiwa katika jengo la makumbusho ya gereza hili. Swali linalokuja hapa, waliwezaje kutengeneza vichwa hivyo? Na ni wapi ambapo walipata materials ya kutengeneza vichwa hivyo? Jibu ni kuwa materials yote waliotumia yalikuwa ndani ya sero zao. Walitumia vumbi la simenti ambalo walilipata baada ya zoezi lao la kuchimba eneo la ukuta. Walitumia pia toilet papers pamoja na rangi ambazo walizipata katika karakana iliyokuwa ndani ya gereza. Walichanganya vyote hivi na kufanikiwa kutengeneza vichwa feki, lakini sehemu pekee iliyokuwa ngumu kufeki ilikuwa ni sehemu ya nywele. Sasa mmoja kati ya wafungwa hawa ambaye ni Clarence Anglin alikuwa akifanya kazi kwenye saluni ya gereza. Bwana huyu ndiye aliyeleta nywele za kutosha kwa ajili ya vichwa feki walivyokuwa wakivitengeneza. Baada ya miezi miwili ya kufanyia kazi boti ya raba ama rubber boat pamoja na life jackets, hatimaye ile siku iliyosubiriwa na wengi ikawadia. Siku ya tukio la kipekee la kutoroka gerezani ilikuwa ni usiku wa tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka 1962. Ilikuwa ni wakati wa wafungwa kwenda kulala. Taa za gereza hili zilizimwa majira ya saa 3:30 usiku. Wafungwa hawa wanne wakaanza kutekeleza mpango wao wa kutoroka gerezani waliousuka kwa muda mrefu. Kila mmoja akaweka kichwa feki alichokuwa nacho kwenye kitanda chake na kukifunika vizuri kabisa na blanketi, na kisha kutumia uwazi waliouchimba kwa miezi kadhaa kutoka katika sero zao na kuingia katika korido ya jengo la gereza hadi katika eneo walilokuwa wakiunda vitu vyao. Plani ilikuwa ni kwamba baada ya kuchukua vitu hivyo wangeelekea kwenye uwazi mkubwa wa ventilation utakaowawezesha kufika katika roof ama paa la jengo la gereza. Hata hivyo, ni wafungwa watatu pekee waliofanikiwa kutoka katika sero zao. Masikini Alan alishindwa kutoka kwenye sero yake, na hii ilitokana na kushindwa kufungua sehemu ya ventilation aliyokuwa ameichimba. Ukumbuke wakati walipokuwa wamekamilisha kuchimba, waliamua kutumia mbinu mbalimbali kuficha sehemu hiyo isionekane na walinzi, ikiwemo kuweka nguo pamoja na vitu vyao ili zibe eneo hilo lisionekane. Sasa kwa Alan aliweka simenti nyingi kuziba eneo hilo, lakini isivyo bahati ilishika kwa nguvu sana eneo hilo kiasi cha kumhitaji kuchimba tena ili kuweza kutoka, jambo ambalo ni ngumu kuwezekana kufanyika tena katika muda huo. Alan aliendelea kupambana kutanua uwazi ule huku wenzake wakiendelea na safari, na kitu cha kwanza walichokifanya ilikuwa ni kuandaa boti pamoja na life jackets, na kisha wakaondoa vyuma vilivyokuwa kwenye uwazi katika ventilation. Hadi muda ambao walikuwa wameshafanikiwa kuweka sawa maandalizi yao yote, Alan alikuwa bado hajaweza kutoka nje ya sero yake. Hivyo baada ya kuona muda unasonga, waliamua kumwacha. Mwanzoni kabisa wakati wa mpango wao, walikuwa wamekubaliana ya kwamba endapo chochote kitamtokea mmoja wao, basi wengine wataendelea. Sasa wafungwa hawa watatu, yaani Frank Morris, pamoja na ndugu wawili John na Clarence Anglin walifanikiwa kufika kwenye roof ya jengo la gereza na waliambaa kimya kimya hadi walipofikia ukuta wa gereza. Walifanikiwa kukata sehemu ya fence na kufikia sehemu ya ufukwe na kutumia kifaa alichokuwa nacho Frank Morris kuijaza hewa boti hiyo kwa ajili ya kuanza safari yao. Baada ya hapo, wafungwa hao watatu wakatokomea kabisa. Sasa turudi ndani ya gereza la Alcatraz. Mnamo majira ya saa 1 kamili asubuhi, kengele ya kuwaamsha wafungwa ililia na hesabu ya namba kwa wafungwa wote ikaanza kama kawaida. Ilikuwa hivi, kila mfungwa alitakiwa kusimama ndani ya sero yake. Sasa wakati walinzi walipofika katika sero ya Frank Morris, walimuita zaidi ya mara tatu, lakini wapi? Ilikuwa ni ukimya tu, huku ikionekana kama bado mwamba yuko kitandani. Sasa mmoja wa walinzi alipitisha mkono wake katika nondo hadi kwenye kichwa chake na kukisogeza. Asalale! Wote walipatwa na mshangao mkubwa pale ambapo kichwa kile kilianguka chini ya kitanda na kubiringika katika sakafu ya sero hiyo. Mara moja mkuu wa gereza alifahamishwa na alam za gereza zikaanza kulia. Ikabainika ya kwamba wafungwa watatu wametoroka katika gereza la Alcatraz. Mara moja msako mkubwa ulifanyika ambapo mamlaka zote zilitaarifiwa juu ya tukio hilo, kiasi cha timu kutoka shirika la FBI kufika kwa ajili ya kusaidia zoezi la kuwatafuta pamoja na uchunguzi. Mtu wa kwanza kuhojiwa alikuwa ni Alan, ambaye yeye alishindwa kutoka katika sero yake, na hii ni baada ya kuona uwazi katika sero yake pamoja na kichwa bandia. Wakati wa mahojiano, Alan alionyesha ushirikiano kwa kuwa hakuwa na option yoyote ile iliyokuwa imebakia, lakini iliaminika ya kwamba aliwaficha baadhi ya taarifa alizokuwa akizijua ili kuwafanya kutokujua wafungwa wale walikuwa na mpango gani baada ya kufika ufukweni. Walinzi wa gereza la Alcatraz walifanya ukaguzi katika eneo lote la kisiwa na hawakufanikiwa kumpata mtu yoyote akiwa hai ama amekufa. Kundi la askari wenye silaha katika gereza hili walitumia boti kuzunguka eneo la kisiwa hicho, huku wengine wakiendelea kuwahoji wafungwa. Lakini hakuna mfungwa hata mmoja alikubali kuzungumza ama kutoa taarifa yoyote inayoweza kuwasaidia. Zoezi na operesheni ya kuwatafuta wafungwa hawa iliendelea kuwa kubwa kadri muda ulivyozidi kwenda, na operesheni hii ilifahamika kama operesheni kubwa kabisa ya utafutaji kuwahi kufanywa na FBI. Wafungwa hawa watatu walitokomea kusikojulikana, yaani ni kwamba hakuna taarifa yoyote iliyopatikana kuweza kujua ni wapi walienda hadi leo hii. Uchunguzi wa tukio hili ulidumu kwa miaka mingi. FBI waliendelea kuchunguza tukio hili kwa miaka 15 na kisha wakaamua kesi hii wawakabidhi polisi. Uchunguzi wa FBI uliisha kwa kubainisha ya kwamba wafungwa hao watatu walizama na kufa baharini. Lakini kuna ukweli wowote juu ya hili? Ushahidi uliotolewa na FBI kuthibitisha taarifa zao walisema kwamba wakati wa uchunguzi walifanikiwa kupata mabegi yaliyokuwa yametengenezwa na matirio yale yale yaliyokuwa yakitumika kutengeneza makoti ya mvua ambayo wafungwa wale waliyatumia kutengeneza boti pamoja na life jackets. Zaidi ya hapo, FBI walisema walifanikiwa pia kupata life jacket, lakini hawakuweza kuipata boti waliotumia wafungwa hawa. Ndani ya mabegi walioyapata walikuta picha pamoja na barua ambazo zilikuwa ni za ndugu wawili, John pamoja na Clarence Anglin. FBI walisema kwamba vitu vilivyokuwemo katika begi hilo vilionekana kuwa na umuhimu mkubwa kwa ndugu hawa, hivyo wasingeweza kuviacha, na hii ikapelekea FBI kuamini ya kwamba walizama na kufa baharini. Lakini wakati huo huo, wataalamu mbalimbali wanapinga nadharia hii na kusema kuwa haiwezekani kati ya wafungwa wote watatu hakuna hata mwili mmoja ulielea ama kupatikana. Hivyo wataalamu hawa waliona nadharia ya FBI kwamba jamaa hawa walifariki katika maji haina mashiko.
Mnamo mwaka 1975 ilisambaa picha maarufu ikiwaonyesha ndugu hawa wawili, na ikasemekana kuwa picha hiyo ilipigwa nchini Brazil, ikiwa na maana ya kuwa baada ya kutoroka gerezani walielekea nchini Brazil na kuishi huko. Lakini picha hii haikuweza kuwa na uthibitisho endapo ni kweli ni ya ndugu hawa wawili ama la, lakini kwa wanaowafahamu walionekana ndio wao kutokana na mionekano yao. Zaidi ya hayo, ilielezwa kuwa mama wa ndugu hawa kila mara alikuwa akipokea maua kutoka kwa mtu asiyemfahamu, na hivyo kuaminika ya kwamba pengine yalikuwa yakitokea kwa ndugu hao, yaani John pamoja na Clarence Anglin. Mnamo mwaka 2013, ikiwa ni takriban miaka 51 ilikuwa imepita tangu tukio hilo, FBI ilipatwa na mshangao baada ya kupokea barua kwa mtu aliyejitambulisha kama John Anglin, mmoja wa ndugu hawa waliotoroka gerezani mwaka 1962. Katika barua hiyo, mtu huyo aliandika ya kwamba I really escaped from Alcatraz prison in June 1962. Yes, we all made it that night, but barely. Akiwa na maana ya kuwa ni kweli nilitoroka katika gereza la Alcatraz Juni mwaka 1962. Wote tulifanikiwa japo kwa mbinde kwelikweli. Barua hii ilifanyiwa vipimo vya DNA ili kuweza kupata taarifa zozote za aliyetuma, lakini hakuna chochote walichokipata, ambapo ilizidi kuaminika ya kuwa pengine ni kweli ilitoka kwa mmoja wa wafungwa waliotoroka katika gereza la Alcatraz. Kutokana na umaarufu wa tukio hili la kipekee, zipo filamu mbalimbali zilizoangazia tukio hili la kutoroka katika gereza la Alcatraz, na filamu maarufu ni Escape from Alcatraz. Ukipata wasaa, nenda kaitazame ili uweze kupata picha halisi ya mbinu makini na za kipekee zilizotumiwa na wafungwa hawa hadi kutoroka katika gereza hili lililokuwa hatari na lenye ulinzi mkali zaidi wakati huo. Hatimaye, mwezi wa 3 mwaka 1963, mamlaka za Marekani zilifunga gereza hili, ambapo ilidaiwa ya kwamba tukio la kutoroka gerezani pengine linaweza kuwa sababu ya kufungwa kwake. Lakini kwa mujibu wa mamlaka ni kwamba gereza hili lilifungwa kutokana na gharama kubwa za uangalizi pamoja na uendeshaji. Gereza la Alcatraz limebakia na kumbukumbu kibao, ambapo kila mwaka watalii wengi hutembelea eneo hili na kufahamu juu ya historia ya kipekee ya tukio hili pamoja na kufahamu juu ya wafungwa hatari waliowahi kufungwa ndani ya gereza hili. Unadhani jamaa hawa watatu walifanikiwa katika tukio lao la kutoroka gerezani na kufika wakiwa hai? Niandikie katika upande wa comment hapo chini. Usiache pia kusubscribe, kulike pamoja na kushare video hii. Lakini pia hakikisha unabonyeza alama ya kengele, yaani notification button, ili uweze kupewa taarifa kila nitakapoweka video mpya.